Aliko raia wa Udachi bado imesalia kuwa kitendawili kisichoteguka, huku mkewe Sarah Kamotho ambaye majasusi wanamshuku kujua aliko Tob Chichou Cohen alifikishwa katika mahakama ya Kiambu kujibu mashtaka, huku polisi wakiomba kuendelea kumzuia kwa siku zaidi.
The instruction of the DCI.
Kulingana na maafisa wa upelelezi, imebainika kuwa Sarah Kamotho na mpenziwe wamekuwa na utofauti za kinyumbani, huku Februari 8 mwaka huu ikisemekana Kamotho alimsukuma Cohen akiwa kwenye ndege na kumjeruhi, hali iliyopelekea Cohen kuripoti katika kituo cha polisi cha Parklands alipopigwa na mkewe. Mwezi Julai mwaka huu, kulingana na ripoti za upelelezi, polisi walipiga hodi katika makazi yao kwa ajili ya kumkamata Sarah Kamotho kwa kumpiga mumewe, lakini Sarah akaishia kujifunga katika chumba cha malazi na ikawa vigumu kukamatwa. Hata hivyo, wafanyikazi waliohojiwa na maafisa wa upelelezi wanasema Tob alitoka nyumbani tarehe 20 Julai na watu wengine wakiwa wameabiri gari la rangi nyeupe. Hadi kufikia sasa maafisa wa upelelezi wamehoji mashahidi 6. Sarah sasa atasalia katika seli ya polisi ya Muthaiga hadi siku ya Jumatatu ambapo koti itatoa mwelekeo. Lenox Sengre, K24, saa 1.